Hey, tusikae sana.
By the way, Michelle ameenda wapi?
Mada alimtuma.
Ai, sasa ananiambia tukuje na anatoka, anajitoa. Aliniambia madai yuko sasa amejitoa. Na madai mwenyewe kwa.
Mada yako huko ndani nimwite.
Hapana, tumuite. Sasa.
Hamjambo vijana.
Tuko salama madhe, tuko salama.
Sana madhe.
Mko wazima?
Kabisa, tuko wazima.
Ya, sana.
Na mimi naona mnauliza Mshale, mnaulizia yeye nini? Mbona mnamuuliza?
Madhe. Tulikuwa
Unajua kuna msichana wangu hapa juzi alipata mimba, msichana mkubwa. Na inaonekana vijana kama nyinyi ndio mnaharibu watoto wa watu.
Madhe sio hivyo.
Madhe si hivyo.
Sio hivyo, sio hivyo.
Na hata kabla sijaenda mbali, mbona umevaa pani imemaliza nguo kwa magoti?
Sio hivyo madhe, hii inaitwa rage. Hii ni swag.
Swali.
Sasa ndio kitu kama nini?
Za siku hizi yani. Yaani madhe.
Ya siku hizi.
Ya za siku hizi.
Na hii kofia kijana, hebu toa, mbona hii kofia umevaa kofia namna gani?
Madhe.
Na hii nywele yako si inaonekana iko chawa ndani?
Hapana si madhe, huwa naosha, huwa naosha.
Hii nywele inaonekana iko hivi unabeba chawa, pani imemaliza miguu na kichwa pia inakaa kama iko na chawa ndani.
Hapana madhe, niliona badala ya kufuga nywele, sina ng'ombe ya kufuga, afadhali sasa hata nifuge nywele.
Sasa nataka kueleza nyinyi vijana. Mjue kuanzia leo sitaki kuwaona hapa kwangu. Mtoto wangu amepata mimba, mtoto msichana mkubwa amepata mimba, naona tena nyinyi mmeingia mnaanza kuuliza mshahara. Hiyo tabia ndio mimi sitaki kuona kwa hii boma. Kijana anaweza kuuma haya masikio mpaka niteme chini. Mimi sitaki mchezo yenu kuleta mchezo kwa boma yangu. Wacha kwanza niende huko.